Sema Mtume, uwaambie wale watu waliokwisha amini, ittaqu rabbakum, fuateni maagizo ya Bwana wenu, kwa kufuata maagizo, kuacha makatazo. Lilladhina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, wale watakaofanya wema katika dunia hii wakafanya wema watapata wema duniani na kesho akhera, kuingizwa peponi. Wa ardhullahi wasi'a, na ardhi ya Allah ni pana. Kama wewe huwezi kufanya wema hapa ukamtii Bwana wako, nenda sehemu nyingine utakapoweza kufanya. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi, kwa hakika watalipwa wale wenye kusubiri kumtii Bwana wao kisawasawa, watalipwa malipo yao bila hesabu. Ni kupewa tu, ni kupewa duniani na akhera. Hizi ndio funguo za kukunjuliwa kifua. Walladhina jtanabu taghuta an yabuduha, wale waliojiepusha na ibada isiyokuwa ya Allah wakawa hawakumwabudu taghuti. Wa anabu ila rabbihim, wakakimbilia kwa Bwana wao, wakarejea kwa Bwana wao. Funguo za kukunjuliwa kifua hizo. Lahumul bushra, ni ya kwao habari njema hapa duniani na kesho akhera. Hapa duniani maisha yao habari njema italetwa na malaika wa siku za kutoka roho, malaika watawaambia, wakiingia kaburini habari njema, mpaka siku ya kufufuliwa habari njema, mpaka siku ya hesabu habari njema. Fabashir ibadi, wape habari njema waja wangu hawa, alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, hawa watakaosikia maneno wakafuata yale mazuri. Mazuri ni maneno yaliyotoka kwa Allah na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ulaika alladhina hadahumullahu wa ulaika hum ulul albab, hao watakaofuata mazuri hao ndio wale ambao Allah amewaongoza na ndio watu watakaokuwa wametumia akili yao sawa sawa. Hawa wamezishika funguo za kukunjuliwa vifua vyao. Kwa kuna vitu vikifuatwa kumtafuta Allah, Allah hukunjua kifua chako, na kikisha kukunjuliwa kifua chako, hapo inakuwa ni nurun ala nur.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.